Jana alikuja akasema alikuwa anatafuta kanisa ambalo anaweza akamwabudu Mungu. Alichelewa Jumapili asubuhi, akasema natamani kanisa. Yeye cha kwanza alichokuja ni kanisa liko wapi? Yeye ni daktari, wamekusanyika madaktari dunia nzima, wamekutana Arusha, yaani kutoka Marekani, Uingereza, wapi, madaktari wanaomjua Mungu. Naona madaktari, nilipenda sana. Sasa madaktari atatuelezea vizuri zaidi. Doctors who coming from different countries came here in Arusha at AICC. They have conference, so we have one. Tunaye mmoja wapo hapa na leo atatupa neno, daktari kutoka Indonesia. Welcome. Welcome, so you can give us a word of God. Yeah. Yes, yeah.
Good morning, everyone. Yeah.
Za asubuhi kila mmoja.
Let me introduce myself. My name is Kenneth Tan from Indonesia. I am a Christian. I used to be a Buddhist. So I come here. We don't have a lot of things in common.
Anasema yeye ni Mkristo, anatoka Indonesia. Zamani alikuwa Mbuda, kuna dini inaitwa Buddha. Sasa ameokoka akampokea Yesu, ni Mkristo sasa. Anasema vitu vingi hatufanani na nyinyi, yaani mnavyovifanya na wanavyofanya kule ni mila tu, lakini Yesu ni yule yule.
We have a lot of things that are different. I am from Indonesia. You are from Tanzania.
Kuna vitu viko tofauti. Nyinyi ni Watanzania, mimi ni Muindonesia.
I speak Indonesian. You speak Swahili.
Sisi tuna lugha inaitwa Indonesia na nyinyi mna Kiswahili.
But one thing that unites us, although we are from different continents,
Kitu kinachotuunganisha pamoja na kwamba tunatoka mabara tofauti tofauti,
is the simple message that I will be sharing with all of you this morning.
kitu kinachotuunganisha ni ujumbe ambao nitaenda kukushirikisha wewe asubuhi ya leo.
I will be sharing about our shared faith for Jesus Christ, the gospel of Jesus Christ.
Ninakwenda kuwashirikisha juu ya Injili ya Yesu Kristo inayotuunganisha mataifa yote.
Now the world says that man is becoming progressively better.
Biblia inatuambia ili mtu aendelee awe na maendeleo.
With advances in the technology and medicine, some even say that man can be immortal.
Tunaona ya kwamba dunia watu wanasema mwanadamu anatakiwa aendelee kisayansi na kiteknolojia, anaweza kawa tu kama robot fulani.
But we all know that that is not true. Where is the technology that can cure the heart of man from sin?
Lakini tunafika mahali tunajua kwamba sayansi haiwezi ikatusaidia. Kuna teknolojia gani ambayo inaweza ikatibu dhambi iliyo moyoni mwa mtu?
So instead of listening to man with their own wisdom, let us hear now the wisdom of God from His Word.
Badala ya kuendelea kufuatilia hekima za wanadamu, hebu turudi kwa Mungu ambaye anazo hekima.
Let us read from Ephesians 2, verses 1 to 10, and Pastor can help to read in Swahili.
Tutasoma Waefeso mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
This is the word of God. Let us pray before we continue further.
Hilo ndilo neno la Mungu. Taomba kabla sijaendelea.
Lord Jesus, we have heard the word that you have given to us.
Bwana Yesu, tumesikia neno ulilosema kwetu.
We pray that the Holy Spirit will burn the word into our hearts
Naomba Roho Mtakatifu aliwashe ni neno moyoni mwetu.
and make us not only understand intellectually,
Tusaidie tuelewe unapofundisha.
but also burn up our hearts so that we may live for your glory.
Choma mioyo yetu ipate kuona utukufu wako.
In Jesus' name, Amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
So let us see what the Bible has to say about the condition of man.
Hebu tuone Biblia inasemaje hali halisi ya mwanadamu ikoje.
4 points.
Kuna mambo manne.
The first point is that man is dead in their transgression and sin in verse 1.
Na jambo la kwanza tunaona kwamba mwanadamu ana makosa na dhambi.
Now notice
Amekufa na ana makosa na dhambi.
it does not say that man is wounded in sin or inflicted in sin.
Biblia haituambii kwamba ameumizwa na dhambi au amefanyiwa kitu na dhambi, lakini
The Bible says man is dead in sin, no life.
yaani kwamba dhambi sio kwamba tumekuumiza au kukujeruhi, imekuua kabisa.
So for anyone who is not yet in Christ, there is no hope of life. They are dead.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hayuko ndani ya Kristo hana tumaini tena la maisha, amekufa.
The second point
Pointi ya pili
is that man is controlled by God's enemy.
ya kwamba mwanadamu anaongozwa na adui wa Mungu.
Verse 2 says that man is controlled by the king of the air, that is the devil.
Mstari wa pili unatuambia ya kwamba anayemtawala mwanadamu ni mfalme wa uwezo wa anga ambaye ni Shetani.
Now do not be deceived.
Tusijidanganye.
We are either full followers of Christ, we are either followers of Christ,
What? Labda hatumjui Kristo,
or we are followers of the devil.
au inawezekana ukawa umemjaza Kristo au umeongozwa na Shetani.
There is no in-between where we say we are not religious, we are only following Christ in certain areas.
Yaani hakuna yani lazima uwe upande wa Yesu au upande wa Shetani. Hakuna aliye katikati.
We are either followers of Christ or we are following his enemy, the devil.
Unamfuata Kristo au unamfuata Shetani, ni mawili tu.
What is the sign that we are following the devil?
Ni ishara gani huwa inaonyesha kwamba wewe unamfuata Shetani?
That brings us to our third point from verse 3.
Hiyo inatupa pointi ya tatu kwenye mlango mstari wa tatu. Hasira ya Mungu ni ipi?
First, God's wrath is inescapable. We cannot escape.
Hasira ya Mungu huwezi kuikwepa.
Hebrews 9 verse 27 says that man is to live once and then to die and then to be judged by Almighty God.
Waibrania
9 verse 27.
Waibrania 9:27 anasema mwanadamu anaishi mara moja na kupata hukumu.
Whether you are old or young,
Uwe ni mzee au mdogo,
whether you are in good health or have a disease,
iwe una ugonjwa au una afya,
in time, death will catch up to you.
kifo lazima kitakuja kukuchukua.
And when you face the Almighty God,
Utakapofika mbele za Mungu
how are you to account for your sins?
utazuia dhambi zako.
Like a weak, small prey being hunted by a lion,
Ni kama kaswara kanakowindwa na simba,
so is us being chased down by time. We cannot outrun Almighty God.
ndivyo jinsi ambavyo hakuna namna ambavyo tunaweza kumkwepa Mungu.
God's wrath will catch up to us.
Ghadhabu ya Mungu itatukamata tu, huwezi kumkwepa Mungu.
Slowly but surely, we are marching into our own doom. But it is also unextinguishable. It is a huge flame.
Nakwambia kwanza ni moto mkubwa sana.
Let us read from Psalm 5, verse 4 to 5.
Ukisoma Zaburi 5:5 inasemaje juu ya hasira ya Mungu?
Pastor will read in Swahili,
Okay. Psalms 5:5.
verse 4 until 5.
Okay. Zaburi 5 anasema, maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako, wajivunao hawatasimama mbele za macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili. Hii ndiyo tabia ya Mungu.
People say that God loves the sinner but hates the sin.
Watu wanasema Mungu anawapenda watenda dhambi, lakini anachukia dhambi.
But the Bible says that God hates the sinner and the sin.
Lakini Mungu anasema anawachukia wenye dhambi na dhambi zao.
He not only hates,
Si kwamba anachukia tu.
several translations says God abhors sinners, meaning he hates with such a great intensity.
Hapa anatuambia ya kwamba Mungu anamchukia mwenye dhambi.
Be sure that God is clenching his fist.
Ina maana ya kwamba Mungu amekasirika kwa ajili ya watu wenye dhambi.
Almighty God is grinding his teeth.
Anasaga meno kwa ajili ya watu wenye dhambi.
Almighty God is red with fury.
Amekaa akiwa amekasirika kwa ajili ya watu wanaotenda dhambi.
The only thing preventing him from crushing his people now
Jambo moja kinachomzuia kupiga hawa watu sasa ni wakati.
is time. We have not died,
Hatujafa,
and Jesus have not returned for the second time.
Yesu bado hajaja mara ya pili.
Only time is preventing us from perishing forever.
Huu muda ndio unaotusababisha tusipotezwe.
We are threatened with such an undefeatable opponent, Almighty God Himself.
Tunatishiwa na Mungu mwenyewe.
It is like trying to survive inside an active volcano.
Yaani ni sawasawa unang'ang'ania uishi wakati volkano moto unalipuka, alafu wewe unaangalia namna gani uishi mazingira haya.
What can possibly save us from God's wrath?
Ni nini kitatuepusha na hasira ya Mungu iliyo mbele yetu?
Brothers and sisters,
Wadada na wakaka,
as certainly as your beautiful mountain, Mount Kilimanjaro, will still be where it is tomorrow,
anasema kuna mlima mzuri hapa, mlima Kilimanjaro.
as certainly as the sun will set in the evening and rise again tomorrow morning,
Ya jua linaweza lika asubuhi na likazama tena jioni.
as certainly also God will crush and destroy sinners, and do so with full strength, no mercy to sinners.
Kama jinsi ambavyo vitu vingine tunaviona, na Mungu ana uwezo wa kuivuruga hii dunia kwa wakati mmoja.
What can possibly save us on that horrifying day of judgment?
Nini kitatuokoa siku ya hukumu ya Mungu?
As Christians,
Kama Wakristo,
we know that although God's hatred brightly burns against sinners,
ya kwamba tunaona kabisa Mungu yuko kinyume na watenda dhambi,
God's love burns even brighter for His people.
lakini upendo wa Mungu kwa watu wake.
John 3 verse 16
Yohana 3:16,
says that God so loved the world
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that He gave His only begotten Son,
akamtoa mwanawe wa pekee,
so that whoever believes in Him
ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
shall not perish, but have eternal life. Why is Jesus the only way to save us from the great wrath of God?
Kwa nini sasa Yesu ndiye njia pekee ya kutuepusha na hiyo hasira ya Mungu?
With such a great God angry towards us and waiting to crush us.
Tunaye Mungu ambaye ana hasira na watenda dhambi na yuko tayari kwa ajili ya kuteketeza, kuharibu kabisa wanadamu wote.
And I'm sorry, can your good works save you?
Je, maneno yako mazuri ya kujieleza mbele ya Mungu yanaweza kukuokoa?
Can a prophet save you?
Nabii anaweza akakutamkia?
Can 5 prophets save you?
Je, manabii watano wanaweza wakakuokoa wewe?
There is no way anyone can save us except from God Himself.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukuokoa na hasira ya Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe.
Our church father, Anselmus,
Baba wa kanisa Anselmus
tell us 3 reasons why Jesus is the only way for us to escape the great wrath of God.
Kwa nini kuna sababu tatu zinazotuonyesha kwamba Yesu ndiye pekee ambaye anaweza akatuokoa kutoka kwenye hasira.
Firstly, Jesus is man.
Cha kwanza, kwa sababu Yesu ni mtu.
To save a sinful man, you have to pay with one man.
Ili umuokoe mtu ni lazima atolewe mtu.
Second,
Cha pili,
he is sinless.
hana dhambi.
He is not only a man, but he is a sinless man.
Ni mwanadamu ambaye hana dhambi.
That is why no prophet can save you, because prophets are sinful men also.
Ndiyo maana nabii hawezi kukuokoa kwa sababu nabii mwenyewe alitenda dhambi.
How can one person with a debt pay for another person's debt?
Kwa sababu inakuwaje mwenye madeni amuokoe mwenye madeni mwenzake?
The third reason,
Sababu ya tatu,
he is not only a sinless man,
kwa sababu sio tu mtu ambaye hana dhambi.
but Jesus is also God.
Sababu nyingine kwamba huyu Yesu ni Mungu.
If he were only a sinless man,
Ingekuwa tu ni mwanadamu ambaye hana dhambi,
he will only be able to save one sinless man.
angeweza tu kumwokoa mwanadamu mmoja tu.
But if he is of infinite value, because he is God,
Kwa sababu kiwango chake kimezidi, ni Mungu pia,
he can save all who come to him.
ana uwezo wa kuwaokoa wanadamu wote.
There is only one way for us to escape the great wrath of God.
Kuna njia moja tu ya kumwepuka huyu simba mwenye hasira,
And it is not of our own effort.
sio kwa bidii zetu.
All we have to do is receive God's love for us.
Tunachoweza kufanya ni kupokea upendo wa Yesu kwetu.
What is God's love?
Upendo wa Mungu ni upi?
Verses 4 to 5 in Ephesians
Katika hiyo Efeso 2 mstari wa 4
tell us that God's love is so great that He saved us.
anasema upendo wa Mungu ni mkubwa sana,
But it is also undeserved.
ni si kwamba yani haukustahili huo upendo.
Verses 8 to 9,
Mstari wa 8 na wa 9 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
it says that this faith is not from ourselves,
Na kwamba hii imani sio sisi tuliifanya,
but it is from God Himself that gives the faith to us.
ni Mungu mwenyewe ametupa imani ya kumwamini yeye.
John 15, verse 16
Yohana 15:16 inasema,
says that you did not choose me,
nyinyi hamkunichagua mimi,
but I chose you.
bali mimi ndiye niliwachagua ninyi.
We never choose Jesus Christ as our Lord and Savior.
Hatukumchagua sisi Yesu awe Bwana na Mwokozi wetu.
Remember, we are dead in our transgressions and sins.
Kumbuka tulishakuwa tumekufa katika dhambi.
How can a dead man decide for himself?
Mtu aliyekufa anaweza akafanya maamuzi yoyote? Haiwezekani.
But when we believe Jesus as Lord and Savior,
Lakini tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi,
it is because the Spirit of God has regenerated our soul that we become alive in Christ,
ni Roho Mtakatifu ndio anayemfanya mwenye dhambi amtambue Yesu,
that we can see the truth and confess Christ as Lord and Savior.
ili tuuone ukweli na kumkiri Kristo kwamba ni Mwokozi.
We do not deserve this.
Hatukustahili.
We are no better than the worst terrorists.
Si kwamba tulikuwa tuko vizuri sana.
We are no better than the most corrupt politicians.
Sisi hatustahili sana kuliko viongozi wala rushwa.
We are no better than the worst dictators in history.
Ya kwamba sisi tusijione ni wazuri sana kuliko watu wabaya na waovu wa kihistoria.
It is the simple fact
Jambo la kiukweli ni hili:
that God, in His divine judgment,
Mungu katika hukumu zake za kiungu
prerogatively chose us.
akatuchagua sisi.
Not because we are deserving,
Si kwamba tulistahili sana ndio akakuchagua,
but because of the simple fact that He wants to save us.
lakini ni kwa sababu ya jambo moja, alitaka akuokoe wewe.
We should continuously stand in awe of God
Ya tunahitajika kwenda mbele za Mungu,
and continually ask God,
tuendelee kumuomba Mungu,
why me, O God?
kwa nini Mungu ulinichagua mimi?
I am no better than the worst human being.
Mbona nikijiangalia sikustahili kabisa?
Why have you chosen me?
Kwa nini umenichagua mimi?
Why have you given me faith? I am your enemy.
Kwa nini mimi umenipa imani wakati mimi ni adui yako?
Why are you willing to die for me who spit in your face?
Na kwa nini ulikufa kwa ajili yangu ili mimi leo nikuamini wewe?
It is incomprehensible.
Ni jambo ambalo haliwezekaniki.
But so great is God's love for us.
Lakini upendo wa Mungu umekuwezesha kuwa hivyo ulivyo.
So what is the evidence that we have received this grace?
Sasa je, itajulikanaje kwamba umeipokea hiyo neema?
Verse 10 tells us the answer.
Mstari wa 10 unajibu. Waefeso 2 mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Notice the difference.
Hebu angalia tofauti.
The Bible says in Ephesians 2, verses 3,
Biblia inasema katika Waefeso 2 mstari wa 3
that the unregenerated man fulfills their cravings.
ya kwamba zamani sisi sote tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu.
If I want to have sex with a person not my wife,
Nilikitaka nizini na mtu na zini,
I can do it because it is my craving, it is my life.
kwa sababu ndiyo maisha yangu, ndiyo maisha ya mtu.
If I want to steal money from someone,
Nikitaka kuiba pesa kwa mtu, ndiyo ninavyotaka, naiba tu.
I can do it
Anaweza kafanya,
because it is my life.
kwa sababu ni maisha, yani maamuzi yangu, nafanya ninavyotaka mimi.
Notice the change of heart in the Christian's life.
Sasa ona sasa, ukishakuwa Mkristo moyo unapobadilika.
Created in Christ to do God's good work.
Ukiwa ndani ya Kristo umeumbwa ili uyafanye mapenzi ya Mungu.
We are not our own anymore.
Maisha sio ya kwetu tena.
We belong to Christ to do His good work.
Tupo kwa ajili ya Yesu kuyafanya mapenzi yake.
That is why Christians should be the ones with the most fidelity,
Ni ndio maana Wakristo wanatakiwa wawe ndio wenye heshima, yani watu wa kuigwa katika ulimwengu tulio nao,
with the most integrity,
watu ambao ndio wa kuheshimika, waaminifu wakubwa wawe Wakristo,
because the God who lives in us is a holy God.
kwa sababu Mungu anayeishi ndani yetu ni mtakatifu.
So a Christian does not say,
Ya Ukristo sio kwamba
God, please give me what I want. Please give me what I want.
Yaani sio kwenda kumwambia Mungu tafadhali naomba,
But a Christian says,
lakini Mkristo anasema
God, please strengthen me to do what you want me to do.
kitu tunachotakiwa kumwambia Mungu sio Mungu nataka hiki, ni kumwambia Mungu nitie nguvu nifanye yale ambayo uliniumbia kuyafanya.
A Christian never says,
Mkristo asiseme
God, I don't care. I want you to bless me with health and riches.
Ya kwamba Mungu wewe nibariki na utajiri na afya.
A Christian almost certainly says,
Mkristo anatakiwa aseme
God, please help me to glorify your name, whether you heal me or bless me materially, or you choose me, or you choose to grant me faith to trust you more.
kwamba Mungu, ninaomba uniwezeshe kufanya mambo yanayokutukuza wewe. Nitakapofanya mambo ya kutukuza wewe, hayo ndio itanifanya niwe na afya na kila kitu niwe nacho.
It is impossible for a Christian to say,
Haiwezekani Mkristo kusema Mungu,
God, my will be done.
mapenzi yangu yatimizwe. Yaani Mungu, hakikisha umefanya hiki, ninataka mwaka huu.
But it is delightful for a Christian to say,
Lakini njia sahihi ya Mkristo anatakiwa aseme hivi kwa Mungu: Mungu, mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu.
God, thy will be done. So brothers and sisters,
Mabibi na mabwana,
as a closing,
wakati namalizia ujumbe,
are you certain that when you pass away,
je, utakapoondoka hapa duniani,
what you will face is God's mercy and love because you are in Christ,
je, umeipokea, utaipata hii rehema za Mungu kwa sababu uko ndani ya Kristo,
instead of God's eternal wrath for unreconciled sinners?
badala ya kwenda kukumbana na hasira ya Mungu kwa sababu ya watenda dhambi?
If so,
Kama nafsi
Asante Yesu. Praise God. Thank you, Jesus, because He has given you faith.
basi tunasema asante Yesu kwa sababu ametupa imani.
However, if any one of you is unsure,
Au kama katikati yenu kuna mtu hana uhakika,
your daily walk with Christ is crowded with sin and you are unrepentant of it,
maisha yako yametawaliwa na dhambi na hutaki kuzitubia,
you do not have a desire to glorify God, but you are more concerned about yourself.
huna nia ya kutaka kumtukuza Mungu, lakini akili zako nawaza tu mahitaji yako, matatizo yako ndio unayoyawaza.
The Lord Jesus says, come now and repent.
Yesu anasema njoo leo upate kutubu.
While His loving arms are still open to you,
Mikono yake ya upendo bado iko wazi kwa ajili yako,
He will never reject you.
hawezi kukukataa.
He loves the worst of sinners if they repent of their wicked ways and surrender their life.
Anampenda hata dhambi wa mwisho kabisa, kama tu anatubu.
Good God of heaven, merciful God of heaven, we do not deserve your mercy.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, hatustahili rehema zako,
We deserve wrath.
tulistahili adhabu,
But because of your great love for us,
lakini kwa sababu ya upendo wako
you have given us your only Son
umetupa mwanao pekee
to die in our place,
aliyekufa kwa ajili yetu,
reconciling us with God.
akituunganisha sisi na wewe Mungu.
We thank you
Tunasema asante
that we have received Christ as our personal Savior.
ya kwamba tumekupokea kwa Bwana na Mwokozi wetu.
And if we have not,
Na kama bado,
I'm thankful that you are giving us the opportunity now,
asante kwa kuwa umetupa nafasi tena ya kukupokea.
that you have been patiently waiting for us.
Umekuwa ukitusubiri kwa uvumilivu.
We want to repent of our sins
Unataka tutubu dhambi zetu
and follow Christ fully.
na kukufuata Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Tufanye tuzae matunda kwa ajili ya ufalme wako.
Thy will be done.
Mapenzi yako yatimizwe.
In Jesus' name we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Hallelujah. Jamani, mmefurahia? Hallelujah. Hallelujah. Ukisikia mtu wa dini inaitwa Buddha ameokoka, ni hatua ya ajabu. Ndio maana anamwelezea Yesu na tofauti iliyopo kati ya mtu hajaokoka na ameokoka.
Hebu twende tukaombe ombi hili. Ule mstari wa 10 wa Efeso 2:10 umenigusa sana. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika haya. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, nisaidie nitende matendo mema. Tuondokane na ule mstari wa 3